Shoka la mahakama kuu limemwangukia kinara mwenza wa muungano wa CORD Moses Wetangula baada ya kupokonywa wadhifa wa useneta kaunti ya Bungoma kutokana na dosari za uchaguzi. Wetangula ameingia daftari za kumbukumbu kama seneta wa kwanza aliyechaguliwa kubanduliwa kupitia uamuzi wa mahakama, na sasa atalazimika kumenyana tena na mpinzani wake wa kisiasa Musikari Kombo wa chama cha New Ford Kenya katika uchaguzi mdogo ambao tume ya uchaguzi nchini IEBC itatangaza tarehe ya kuandaliwa kwake. Jaji Francis Gikonyo katika uamuzi wake alisema uchaguzi wa useneta kaunti ya Bungoma ulikuwa na dosari nyingi na kuwa idadi ya kura ambazo Wetangula alitangazwa kupata zilikuwa na upungufu wa zaidi ya kura 17,000 ikilinganishwa na takwimu zilizoorodheshwa kwenye fomu 35 za maeneo bunge yote kaunti ya Bungoma. Lakini licha ya mjeledi wa mahakama kuu, Wetangula na kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga wakiandamana na wafuasi wao walifurika barabara za mji wa Bungoma kuukashifu uamuzi wa Jaji Francis Gikonyo, na kulingana nao haki haikutendeka.
Mjue ya kwamba mimi ni wakili wa hali ya juu. Nimesikiza hiyo judgment ikisomwa, nataka kuambia hakuna kitu hapo.
Sisi hatuwezi kwenda kwa mahakama ya Willy Mutunga kukata rufaa. Maana yake yule kama mbuzi anakwenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi. Sisi tunakwenda kwa mahakama ya wananchi, na mimi najua ya kwamba nyinyi mtapiga, si mtapiga?
Wafuasi wa Kombo walihiari kuusherehekea uamuzi wa mahakama kimya kimya, huku Odinga na Wetangula wakiwaambia wafuasi wao wajiandae kwa raundi nyingine ya kinyang'anyiro kwenye debe.
Kila mtu akae gangari, tuwaonyeshe ya kwamba kama Makueni ilikuwa 92%, Bungoma itakuwa 100%.
Ilianza na kesi ya Raila, baba wetu Raila, sasa wameingia kwa Weta pia. Na ukiangalia kila mahali court, nikisema court kwa court.
Awali katika mahakama hiyo ya Bungoma ilikuwa ni afueni kwa wabunge Alfred Wekesa Sambu wa Bungoma Mashariki na mwenzake wa Tongaren Dr. Eseli Simiyu baada ya Jaji Gikonyo kutupilia mbali kesi zilizokuwa zikipinga uchaguzi wao. Na katika mahakama kuu ya Kisumu, Jaji Aggrey Muchelule aliidhinisha uchaguzi wa Fred Outa kama mbunge wa Nyando na kutupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa na Jared Okello aliyegombea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya. Na katika mahakama kuu ya Kisii, mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire amesalia na tabasamu baada ya Jaji Edward Mureithi kuidhinisha uchaguzi wake. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.